Tunapojachukua haya mambo kwa ugumu, basi yanakuwa mzigo kwetu. Na kwa hivyo kuna mambo matatu ambayo kwa nguvu za Mungu nitaweza kuweza kushiriki nasi. Niwakumbushe pia tulisomewa mlango wa 5 aya ya kwanza hadi 4. Anasema Petero, nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wenu na shahidi wa mateso ya Kristo na mshiriki wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Verse 2, and that is where I want us to pay attention. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, siyo kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. If we can get that projected in English, I would really appreciate. Because he is calling us to be good shepherds of the flock. Good shepherds of the flock. Kwa hivyo mada yangu leo, kichwa cha ujumbe wa leo ni kulichunga kundi la Mungu. Kulichunga kundi la Mungu. Shepherding God's flock. And that is why we have begun with understanding from the very mouth of God kile Mungu anachosema kupitia kwa ile amri yake ya kwanza. Shepherding God's flock. Once we understand who God is and we understand Mungu anataka mambo yake yafanyike namna gani, basi tunapowakuza na kuwalea wengine ambao wako katika kundi la Mungu, God's flock, tutaweza kuwaongoza kwa njia ambazo ni za kiungu. Njia tutakazowaongoza sio njia zetu sisi wenyewe, ni njia za Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia kupitia maneno yake yale ambayo anayotaka. And as we reflect on this message, it should challenge us, all of us. Some people may say, oh, shepherding God's flock ni kazi ya wachungaji. It is all of us. If you read this text, he's not even talking about wachungaji. In the context of what he's writing, he's talking about, and these are people in exile. Ni watu ambao waliokuwa wanakutana manyumbani mwao kwa sababu ya kuogopa mateso ambayo walikuwa wanapitishiwa kwa sababu ya imani yao katika Kristo. They were meeting in people's homes, like the way you meet in your districts. Manyumbani, so that they can encourage themselves. So he is talking to people in that context. He's possibly talking to elders and deacons like the ones who are here today. Anazungumzia wachungaji kama mimi na wengine. We be very careful kulichunga kundi la Mungu lisiweze kuweza kupotoka. Na hapa ninadhani ni mahali ambapo kanisa katika nchi hii na kanisa katika ukanda huu wa Afrika limekuwa na tatizo kubwa sana. Watu wameweza kupotoka kwenye njia za uungu. Kuna mambo matatu ninapotafakari huu ujumbe ambao tumeweza kupitia kwa huo waraka wa kwanza wa Petero. Just three things peke yake. Three things. Very important things that I was able to pick from these, and I believe as we come to a close, we are able to reflect on it. Jambo la kwanza, we are called to know God the Father and our Lord Jesus Christ. Tumeitwa na wito wetu ni wa kwamba tuweze kumjua Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo ambaye ni mwana wake wa pekee. Coincidentally, today is the fourth Sunday of Easter. Bado tuko katika ule muda wa kuweza kutafakari yale ambao Kristo aliweza kutufanyia pale msalabani Kalvari. Tunatafakari Upendo mkubwa sana ambao Mungu amekuwa nao juu yetu na ameweza kutusaidia tukaweza kupata msamaha wa dhambi. So as we reflect on this, our call is to know God. And that is why the first commandment is so important, so that we understand God. Because if we are not careful, we might be pointed to other gods without knowing. But once we know God, the only true God, basi itakuwa ni vyema sana kwetu sisi kujielewa. 1 Peter chapter 1, 3 to 4. 1 Peter chapter 1, 3 to 4. Nisome kwa Kiingereza. It says something that is very important. It says, praise be to God. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ. In his great mercy, he has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ, which we are still reflecting on, being the fourth Sunday of Easter. Through the resurrection of Jesus Christ from the dead and into an inheritance that can never perish, spoil, or fade. This inheritance is kept in heaven for you. God, who is our God the Father, and the Father of our Lord and Savior Jesus Christ. That's all we are called to. John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ndiposa yeyote atakayemwamini asiweze kupotea, bali aweze kupata uzima wa milele. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Period. Ni yule Mungu bado ambaye tumeweza kusomewa kutoka kitabu cha Kutoka, who says, I am the Lord your God. You shall have no other gods before me. He's the same God who is speaking to us. We are called to a relationship naye Mwenyezi Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. And if you do not have a personal relationship, if I do not have a personal relationship, then we are getting lost. And you know, it is very possible kuwa mchungaji and you do not have a personal relationship with the Lord. You know that is possible? It is possible kuwa mchungaji and you do not have a relationship with the Lord. It is possible to be an elder, a deacon. It is possible to be in church and to be in praise and worship and choir. It is possible to participate of Bible study, but you do not have a relationship with the Lord. I am here to tell you as a servant that the Lord is calling us to a relationship with Him through Jesus Christ. Watu huku nje wanasema mambo mengi sana, na tuko katika nyakati hatari sana ambazo watu wanatoka kutoka kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anatukumbusha njia kamili ambayo yeye mwenyewe ameweza kutuwekea ni hiyo njia ya kupitia kwake Yesu Kristo, kwa sababu hatuwezi tukaweza kufika kwa Mwenyezi Mungu pasi, hatuwezi, dhambi zetu haziwezi zikatukubalia. We remind ourselves. It is possible that you think that because you've always been in church, raised kanisani, ukaweza kubatizwa kanisani, ukaweza kupewa kipaimara kanisani, ukadhani ya kwamba unao uhusiano na Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa umetoka katika familia ambayo ni ya Kikristo, Lakini nataka kutuonya ya kwamba wokovu wa wazazi wetu hauwezi ukatusaidia sisi. God is calling all of us to an individual personal relationship with Him. Wokovu wa nafsi zetu, the salvation of our souls, is in knowing Jesus Christ and to know Him as the gift of God's salvation. Even if I was to stop the message here and I just say one thing, if you are not saved in Christ Jesus and through Christ Jesus, you're not safe. You're not safe. I am not safe. Kwa sababu wokovu upo katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu peke yake. Hakuna mahali pengine ambapo tunaweza kupata huo wokovu. 1 Peter chapter 1, 8 to 9 says something very interesting. Nisome kwa Kiingereza. Though you have not seen him, you love him. And even though you do not see him now, you believe in him and are filled with an inexpressible and glorious joy. For you are receiving the end result of your faith, the salvation of your souls. Nadhani mlipitia hiyo aya mlipokuwa mnafanya masomo yenu, sio? Mlipitia hiyo aya. Though you have not seen him, you love him. And even though you do not see him now, you believe in him. Imani. Wokovu wa Mungu tunaupata kwa imani. Hatujamwona Kristo, hatujamwona Mungu, lakini kwa imani. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him, whoever believes, and especially when we believe even when we have not seen, Mwenyezi Mungu anatusaidia sana. Imani, imani. 1 Peter chapter 1 verse 21 also says something interesting. Through him you believe in God. Through him you believe in God, who raised him from the dead and glorified him. And so your faith and hope are in God. Through him you believe in God, who raised him from the dead and glorified him. And so your faith and hope are in God. Mungu aliyesema he is the Lord our God and he is a jealous God who has very high standards. We are not able to understand him. Hatuwezi tukamuelewa. Lakini Kristo anatupatia huo uwezo kwa sababu ya ule msamaha wa dhambi ambao anatupatia. If you connect this na ile theme ambayo mmekuwa mkiipitia huu mwaka, Living Stones, Residence of Glory, mawe yaliyo hai, living stones. We should ask ourselves, are we really these living stones that God wants? Are we these living stones that help us to build ourselves into a spiritual house? Nyumba ya kiroho ambayo Mungu ataweza kutusaidia. Zaburi 37 mstari au aya ya 9, niisome kwa Kiswahili, inasema, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Na sio Bwana mwingine, ni Bwana Mwenyezi Mungu. So we are called. That's why we are called. It's a call. You know, a call, you're called, right? And when you're called, unaweza kurespond to the call ama unaweza kusema hauta. Waswahili walituambia kwamba mtu hakatai wito. Hukataa nini? Hukataa itiwalo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupatia huu wito. Umemkaribia kuweza jua ni lini au ni kipi anachokuitia. Na Mwenyezi Mungu anatuitia Huu wokovu ambao unapitia kutoka kwake. Number two, we are called to be careful with how we live with one another. Tunaitwa tuwe very careful, tuwe na umakinifu mkubwa sana wa jinsi tunavyoishi na watu wengine. The word of God again reminds us, how can you say you love God whom you have not seen? How can you say you love God whom you have not seen and you do not love your fellow man or neighbor whom you have seen, ambaye uko naye wakati wote? Na pale najua kuna mambo fulani ambayo tuliweza pia kujifunza. Kwa mfano, wake waliweza kuambiwa na maandiko, wives to submit to their husbands. Sio? If you read, especially 1 Peter 3, verse 1 to 2, they are called to submit to their husbands. In fact, they are told that as they submit, maybe these husbands who are not believing might be drawn to God just because of their submission and how they carry themselves. Imagine, we are simply being told it is not even a sermon ambayo itahitajika yule mume aweze kuhubiriwa, but just the sermon from how the wife is at home. And I like the word of God because inanena pande huu na pia inanena pande hii, sio? In the same segment, it also talks about the husbands. And in fact, it says that husbands should actually be considerate about their wives. Should be considerate about their wives. In the same way, you husbands live with your wives in an understanding way, with great gentleness and tact, and with an intelligent regard for the marriage relationship. That is amplified, it is giving us. But it talks about intelligence and tact. Tactfulness. Tact means kwa ujuzi. We have to deal with the wives with a lot of wisdom. But I like the last part. After you have done all that, so that your prayers will not be hindered or ineffective. Now, men, I want to tell us, especially men who are married, if you are not in good standing with your wife, even if you pray, your prayers might not be answered because they might be hindered or they are ineffective. Meaning that if you had a good standing, a good understanding, a good relationship, possibly you would even get better responses and better results to your prayers. And this is something that many of us do not want to hear. But that is what the word of God says. Again, it's not me. It's the word of... Ama imeandikwa hivyo. So that your prayers will not be hindered or ineffective. Acha niwasomee kwa Kiswahili. Verse 7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Inamaanisha kwamba unaweza kuwa unafanya maombi lakini hupati majibu kwa maombi yako kwa sababu maombi yako yamezuili. Unaomba sana lakini unapiga tu block. It's because of that. So we have to be very careful right from the home. And Ephesians also talks about the same thing when it tells us about how we should live wives and husbands and also children. Again, especially fathers are told that they should not discourage their children. Kwa hivyo, that's why I said this is practical living when we are thinking about that. At the same time, as we are living with one another, utapata kuna mara nyingi a lot of sufferings that we all go through, especially as Christians. Again, this epistle was talking about suffering.
At times you suffer for doing good. And I'm sure you went through that. At times you suffer as a Christian. And that is why Psalm 37 is reminding us that at times you may look at your suffering na unaangalia wale ambao wako kule sio watu katika imani na unaona mambo yao ni kama yanaendelea vizuri. It is encouraging us that hao ambao unaona ni kama wanaenda vizuri, wakati wao utafika, hukumu yao Mungu ataweza kuwatolea. Jambo la mwisho, number 3, living for God as a chosen people. Living for God as a chosen people. Kumuishia Mwenyezi Mungu kama watu wateule. Watu ambao Mwenyezi Mungu ameweza kuwachagua akawaweka kando. From your study again, I know mmekuwa mkiweza kupitia hayo na mweza kuelewa ya kwamba you are a chosen, you and I are a chosen race. We are a special people, a royal priesthood. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweza kutuweka kando, ametuita, ametuchagua. When you are choosing, you choose selectively. You choose who comes in and who does not. So you've been selectively chosen and selected. Carefully chosen. Ndiposa muweze kuwa ambao mnaitanishwa na Mwenyezi Mungu. So we have to live as a people who have been taken away from sins. And that's why he talks about our past life. The same study that you are going through. It talks about the sins that we used to live in. The Apostle Peter is reminding these people, mlikuwa mnaishi katika dhambi, lakini Mwenyezi Mungu akaweza kuwatoa kutoka kwa hizo dhambi na ameweza kuwapatia urejesho. Ameweza kuwafikisha mahali ambapo ameweza kufikisha. As I come to a close, 1 Peter chapter 4, 16 to 17. It talks about suffering. Inazungumzia kupitia mateso. Hawa watu nilivyowaambia ni watu ambao walikuwa katika uhamisho. They were exiled. They are not happy. They are not comfortable. They are living in exiles, far from their homes because of the threat, because of their faith. So he's encouraging them that as a Christian, yes, you go through suffering. It is a normal part of suffering. Kuna wakati tulipokuwa tunapatiwa injili kwa njia ambayo haifai. In high school, people would come and preach to us and they tell us, ukimkubali Yesu Kristo utapita mitihani ya. Ukimkubali Yesu Kristo uokoke, hautakuwa na shida yoyote. No, that is not what the word of God teaches us. At times, you will fail even as a student who is born again and is a Christian. And God is still trying to manifest his glory kupitia kwa hilo. Wakati mwingine tutapitia changamoto. And that is why we are called to have the joy of the Lord, even when we do not have the joy in our lives. The joy of the Lord sustains us. You find somebody who is happy, but when you hear the challenges wamepitia, you realize it can only be God who has seen them through when it comes to that. So 1 Peter 4, 16 to 17. However, if you suffer as a Christian, do not be ashamed, but praise God that you bear that name. For it is time for judgment to begin with God's household. And if it begins with us, what will the outcome be for those who do not obey the gospel of God? Inatuambia kama sisi tunapitia haya mapito na hizi changamoto, huenda ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Na kama sisi ambao tunamjua Mungu, tuna uhusiano na Mungu, tunapitia huu ama hii hukumu, na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu, je, watapitia hukumu ya aina gani? So it is an encouragement to us. So even as we are shepherding God's flock, As we are engaging with one another, because all of us, as I said, we have been given the responsibility. As you are interacting with people, as you're encouraging people, you're shepherding. As you're ministering to somebody, you meet somebody and you're encouraging them with the word. You come across a brother or a sister ameinama kwa sababu maybe kuna issue ambayo anapitia, na ukaweza kumpatia neno na kumjenga. You are ministering, you are shepherding that person. Enough times when challenges come, that is when we lose our faith. And you've seen oftentimes when challenges come, many people start losing their faith because they even start doubting God. Mbona Mungu akakubali haya akaweza kufanyika? But I'm sure that this text is helping us to understand that these challenges that we may be going through, changamoto hizi ambazo tunaweza kuwa tunazipitia, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameweza kutupitishia kwa sababu anataka kutujenga sisi kiimani. May the Lord help you as you seek to know Him and to serve Him in the way that He wants to be served. And just as I close, just to remind us, Exodus 20 and verse 1. Read it all the way, especially to verse 4 as was read for us. Read it to verse 6, actually, to remind ourselves. If you can project it again for us, Exodus 21, as we come to a close. Exodus 20, chapter 1. Then God spoke all these words. Proceed. I am the Lord your God who has brought you out of the land of Egypt, out of the house of slavery. You shall have no other gods before. You shall not make for yourself any idol or any likeness of what is in heaven above or the earth beneath or in the water under the earth. Don't worship those idols. Even when you feel down and discouraged, don't depart from God and you go to these idols. Be very careful. You shall not worship them nor serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers on the children. And he said to the third and fourth generations of those who hate me, but showing graciousness and steadfast loving kindness to those who love me and keep my commandments. So you have a choice today. Do you want to follow the Lord or do you want to follow the other perspectives? Let us pray. Father, in the name of Jesus, thank you for speaking to us and reminding us and encouraging us. I pray that these words shall continue to echo in the hearts and minds of your people. I pray that as they reflect on the lessons that they have picked from the epistle of 1 Peter, all the 5 chapters that they've been going through as part of their Bible study, that as they reflect on this, this will have something meaningful in their hearts and in their lives. You shall help them constantly to go back to that epistle and to learn what your servant Apostle Peter was ministering to his people. Help us to appreciate that this is also important for our days. Wanaposoma hayo maneno, zidi kuwapatia hali ya kuelewa. I commit them to you now and even in the days to come. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.